Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka upande wa Ol Kalou. Tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, watu wa Ol Kalou wanasema kwamba hawataruhusu maafisa wa polisi ambao hawajavalia nguo official za polisi ama ambao wamevalia mask waweze kuingia upande wa Ol Kalou. Kwanza tazama huyu vile amefanyiwa.
Anatoa gani? Unatolea. Wewe ni nani? Unatolea, shika hiyo gari. Shika.
So mtazamaji, huyo anaaminika kwamba ni afisa wa polisi ambaye hajavalia nguo official za polisi na alikuwa amevalia maski. Sasa watu wakawa wanamwambia kwamba ni lazima uvalie nguo za polisi na usivae mask ili tuweze kujua wewe ni polisi ama wewe ni nani, kwa sababu hata nafikiri kama sijakosea, mahakama ilikuwa imetoa uamuzi kwamba maafisa wa polisi wakati wanaenda kwa maandamano ama shughuli kama hizi za Ol Kalou hawafai kwenda na plain uniform, kwa sababu itakuwa ni vigumu kuweza kuwa identify kama wao ni polisi ama hao ni watu wa kawaida tu wanajifanya kuwa polisi. Nataka nikuoneshe mtazamaji wangu watu wengine ambao walijaribu kupeana pesa vile wameweza kufanyiwa upande wa Ol Kalou, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video na kuomba kidogo tu utazame hii. Asante kwa wale ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia mama yetu Monica. Monica amekuwa na shida ya kansa ya matiti na anaendelea kupata matibabu, anaendelea vizuri kabisa, lakini kuna bill kubwa sana ya hospitali ambayo inamlemea. Ni single mother na familia yake hawana uwezo kabisa wa kuweza kumlipia. Sasa hivi anadaiwa zaidi ya shilingi 440,000. Walinitafuta tukaongea na nikawaambia kwamba Team Jtany Daily Politics tutajaribu juu chini kuona kama tunaweza kumsaidia kulipa hiyo bili ya hospitali, na niko na uhakika tunaweza, kwa sababu sio mara ya kwanza tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu, lakini hii mwaka nikakumbuka kwamba hatujafanya any charity hii mwaka ya 2026, so this will be our first charity work kufanya hii mwaka wa 2026. Kwa hivyo kama vile huwa tunafanya tu, challenge ni ya 100 100, lakini pia kama unaweza ukapata zaidi ya 100 inaruhusiwa elfu, 10,000, 100,000, ama kama una uwezo wa kulipa yote, ama kama unaweza kumlipia tu yote. Last time tulipata mtu ambaye alitulipia tu bili yote, so tufanye tu vile huwa tunafanya na.